Leo nataka nikuambie na uifahamu vizuri inverter technology. Kila kampuni ambayo inatengeneza friji sasa hivi wanakuambia compressor yake inatumia inverter technology. Technology ambayo inaifanya friji kwanza isipige kelele, lakini pia kuwa imara sana, na hata hivyo kusevu umeme kwa asilimia kubwa sana. Sasa nini ambacho kipo kwenye hii inverter technology mpaka kuifanya friji kuwa na hizi sifa? Kuto kupiga kelele, kuwa imara, kuishi muda mrefu, lakini pia kusevu umeme. Unatakiwa kufahamu ya kwamba friji ambayo inatumia inverter technology mfumo wake unafanya kazi kama gari, kwamba gari itaenda spidi pale ambapo utaamua wewe kuipeleka spidi, lakini pia itaenda taratibu pale ambapo utaamua kuendesha taratibu. Kwamba friji ya inverter technology itazunguruka haraka zaidi pale ambapo patakuwa na mzigo mkubwa sana ndani ya friji. Kwa hiyo itafanya kazi haraka ili kuendana na joto ambalo lipo ndani ya friji, lakini kama mzigo ni wa kawaida, basi yenyewe itafanya kazi kawaida tu na itakuwa inazunguruka kidogo. Na hii ndio sababu inayopelekea kuto kupiga kelele, lakini pia kufanya compressor kuishi muda mrefu sana, kwa sababu hiyo compressor haizunguruki haraka muda wote. Pale kwenye haraka itaenda haraka, kwenye taratibu itaenda taratibu. Lakini pia ndio sababu ya kufanya friji ya inverter technology kusave sana umeme. Hii ni tofauti na zile friji za mwanzo, kwa sababu ni sawasawa na gari useme kwamba wewe muda wote unapoiwasha unakanyaga tu mafuta inaenda mbio, haijalishi kwamba barabara ni mbovu ama ni nzuri. Zile friji za mwanzo zilikuwa zinafanya kazi kwa mtindo huo, kwamba utakapoiwasha spidi yake ndio hiyo hiyo, itapungua spidi pale ambapo utakuwa umezima friji peke yake. Sasa njoo kwa Lampard Electronics uchukue friji ambazo zina inverter technology ndani yake zikiwa na warranty ya miaka 10. Usafiri ni bure popote pale ulipo, na uzuri ni kwamba friji yenye inverter technology wala sio bei mbaya, bei yake ni affordable kabisa. E bwana, kumbuka sisi tupo kwa ajili yako.